Wakati rais wa Marekani Bwana Donald Trump akilaani juu ya mashambulizi yaliyofanywa na Urusi usiku kucha huko nchini Ukraine, Urusi imelaani mashambulizi ya Marekani dhidi ya kituo cha mafuta nchini Yemen. Hata hivyo, Marekani kupitia rais wake Bwana Donald Trump amelaani mashambulizi yaliyofanywa na Urusi usiku kucha kuanzia siku ya Jumatano, na ni mashambulizi ambayo kimsingi yamefanya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky asisafiri kuelekea katika mataifa ya Afrika, na rais wa Marekani Bwana Trump akisema kwamba sijapenda mashambulizi yaliyofanywa na Urusi usiku kucha katika maeneo mbalimbali nchini Ukraine. Na Urusi imemjibu Trump ikisema kwamba imelaani mashambulizi ya hivi majuzi ya Marekani yaliyofanywa katika maeneo ya vituo vya mafuta huko nchini Yemen kuwa hayana uhalali na hayakubaliki. Jioni ya Aprili 17, Marekani ilianzisha mashambulizi ya anga kwenye kituo cha mafuta cha Ras Isa katika jimbo la Al-Hudaida nchini Yemen, katika kile walichosema kwamba wanapambana dhidi ya wapiganaji wa Kihouthi na mpango wao ni kuhakikisha wanaharibu rasilimali ambazo wanategemea wapatie fedha. Urusi imesema tunaona vitendo kama hivyo kuwa visivyo na uhalali kabisa na visivyokubalika. Kwa upande wetu, kwa uratibu na washirika wetu wa kikanda, hasa Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu, Oman na Iran, tutaendelea kufanya kazi kwa bidii ili kurudisha hali ya kawaida ndani na karibu na Yemen haraka iwezekanavyo. Lakini na hii ni kauli ya mwanadiplomasia wa Urusi ambaye alisema katika mkutano na waandishi wa habari. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi, Maria Zakharova, anadai kwamba Urusi inasisitiza ghasia hizo zikomeshwe mara moja, huku akitoa wito kwa pande zote zinazohusika kujizuia na kuepuka hatua zozote zinazoweza kuhatarisha kuongezeka na kupanuka zaidi kwa eneo la mapigano hayo. Tunaamini kwamba njia ya kuelekea katika kuhakikisha utulivu kwa muda mrefu katika eneo hili inawezekana na lazima itafutwe suluhu ya muda mrefu katika mgogoro wa Yemen uliodumu kwa muda mrefu. Upo katika mazungumzo yenye lengo la kutafuta muafaka kwa maandalizi yaliyopo kwa kuzingatia maslahi halali ya vikosi vyote vikuu vya kisiasa nchini Yemen, ikiwa ni pamoja na vuguvugu la Ansarullah, akimaanisha Wahouthi. Urusi huenda ikawa ina utetezi dhidi ya wapiganaji wa Kihouthi wa nchini Yemen kutokana na mashambulizi ambayo yamefanywa, lakini wachambuzi wa masuala ya kiuchumi wanaona kwamba ni kutokana na kwamba Urusi ni moja kati ya viongozi wa OPEC Plus, na hivyo ili kuhakikisha wazalishaji wote wa mafuta wanakuwa katika usalama, lazima waweze kuonyesha kukasirishwa na kile kinachofanywa na mataifa kama Marekani kushambulia maeneo yenye mafuta katika eneo hilo la Ras Isa. Mnamo Machi 15, Marekani kwa amri ya Rais Donald Trump ilianzisha mashambulizi makubwa dhidi ya Wahouthi ambayo inadhibiti theluthi tatu ya ardhi ya Yemen. Kwa mujibu wa kamandi kuu ya jeshi la Marekani, operesheni hiyo imelenga kulinda maslahi ya Marekani na kuhakikisha uhuru wa urambazaji. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.